Bwana, tunainama, tunakuinamia Bwana, tunainama mbele zako Yesu, tunashuka, tunakuabudu, tunasema asante kwa upendo wako juu ya maisha yetu. Tungelitoa wapi Baba? Tungelisamehewa namna gani Bwana? Ninakutukuza Yesu, ninakuinua Jehova. Ya. Ya. Yesu upewe sifa, Yesu uabudiwe, Yesu ushangiliwe, Yesu tunakuinua, Yesu tunakuabudu. Uabudiwe wewe Mungu mkubwa, uabudiwe wewe Yesu. Ndio maana tunalishangilia jina lako Bwana, maana unatosha. Asante kwa kifo chako msalabani, asante Yesu.
Hallelujah.
Zambi zangu zimefutwa kwa gharama ya Mwokozi, niko huru, sina shaka yote.
Sina shaka yote
Imba gharama,
gharama ya kachukua, niko huru, huru.
imba gharama,
Gharama ya kachukua, niko huru, huru.
Kuna kuwa kitu kinaitwa kusifu Mungu na kumwabudu. Tunasifu, tunaabudu, si vile? Na mimi narudilia ile kusifu, ile kuabudu, upige mikono juu ulikuwa naabudu, ulikuwa yamaliza. Kusudi roho itulie polepole. Zambi za zime,
Mevutwa kwa gharama ya
niko huru, sina shaka yote.
sina shaka amen.
Imba gharama,
Gharama ya kachukua, niko huru, huru.
imba gharama, gharama, gharama,
Gharama ya kachukua, niko huru, huru.
imba gharama, gharama,
Gharama yako kachukua, niko huru, huru.
imba gharama.
Gharama ya kachukua, niko huru, huru kweli.
Tunataka kuingia mneema ya neno mimi na wewe. Sasa nikikuacha metre 2 basi baraka utazipata. Amen. Naona wewe ungali tu usingizi. Amen. Kama tunafanya kama ingilio wala revision, tunaongea juu ya marejesho. Marejesho ya afya. Jana tunasema marejesho iko sawa kurudisha kitu mweta initiale yake. Kilikuwaka hivi, bakakifanya hivi, na hapa kikaharibika. Kuko kuharibisha, kuko kuharibika na kuko kuharibikiwa. Mtu akiharibikiwa ni kusema venye alikuwa navyo habiko, vimepotea valeri.
Lakini ile yenyewe ilikuwa na valeur yako irudie tena. Bwana asifiwe. Je ne vais pas être très théorique aujourd'hui, je vais être pratique. Unaweza kuharibikiwa na akili. Kama mtu akikwambia kama sikupendake tena, unaharibikiwa. Utatembea na uko unajiuliza anasema vile juu ya nini? Utenda changer manguo unadhani labda ya rouge ndio utavala ya mzuri. Kumbi uliharibikiwa. Kile ambacho kiliharibika, nasema Bwana akirejeshe. Natumia mamlaka ya neno. Maana neno linaweza kugeuza. Neno linaweza umba. Neno linaweza tengeneza. Neno linaweza safisha. Bwana asifiwe. Marejesho iko sawa restituer, iko sawa restaurer. Na tuyamaliza restauration. Mwenye atakamilisha restauration ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wakati atatengeneza uzima wetu uwe uzima wa milele. Au nisikie hata uzima wa milele. Kama wewe utaenda bakia pale basi. Uzima wa milele. Tutakuwa restore. Na shamba la Edeni walifunga mabariere. Sisi tutaingia mshamba la Edeni, tutakula muti wa matunda ya nini? Ya uzima. Pokea. Si ya kupata mwana kiburi. Pokea. Na kungali siku moja tu. Kesho tunaachana. Bakia na vile vyako. Ushazoea kubakia tu mkanisa hivi uje hata changamoto. Nani alikufanyia vile? Hii kanisa haiko ya watu wa vile bwana. Ni watu wenye kuchamuka. Mnachamuka, mnasirimuka, mnabadilika, mnabadilika, mnabadilika. Mtu ishi mkesha hivi kina ukuwe na Roho Mtakatifu. Kanisa yapata hapa iko na moto yapata hapa kwa kisho na kwaka. Nashangala kesho. Marejesho ni rétablissement. Kuko le mot établir, mettre quelqu'un sur une place. Unaweza kuwa ulipata kazi useisere ilishakaishi na ukabakia na madeni. Ulikuwa na nafasi mumwenu abangefanya kitu na bakuulize. Sasa leo banaanza paa vitu mnyumba hautayua hata. Ulikuwa rafiki yake na baba yako. Bishaishi. Après sheke ya kuisebe yako bikaishi. Siku alikwambia sikia kama unaanza lewa yako vikafanya nini? Niambie vinafanya nini? Leo mimi nakutana na mtu mmoja jirani yangu karibu yangu mwangu pembeni hivi. Anataka nisalimie hivi ananinukia pombe. Mimi naambia mimi narudia tutaachana na wewe bazima. Unaanza ingia mnyumba kwa uficho juu ya harufu ya nini? Ya pombe. Bwana akurejeshe. Akurejeshe. Rétablissement, restituer. Kilikuwa kinatoka kikarudie. Sijui nini Mungu anatafuta mwa hii maneno ya marejesho. Sijui nini. Ni phrase kidogo lakini itanisaidia na mimi na wewe kusaidia.
Kama ndoa inaishi inakosa chumvi, mtakuwa mnazala, mnazalia kwa vikwazo, mnazala, mnazalia kwa matengenezo, mnazala, mnazalia nakosa maide, mnazalia kukosa apeti. Siku moja nikakutana papa mwana anaikala msalo iko nakula yeye peke, sahani ya maharagi, sahani ya wali na nyama na virai, yeye peke. Kwanza bibi yake amkule na bwanako leo juu ya nini? Ase nilishashibia kwa mafika. Bakurestore mama. Bakurestore. Ushaharibika. Kulia. Nikauza papa, utashiba wewe peke. Ase ndio kishakuwa. Restauration iko kila niveau, kila point, kila situation. Mimi nashangaa. Roho Mtakatifu ananiambia kwamba atarestore makarama zako. Pokea. Ona na pokea. Ah, pokea. Kasapakanda. Pasakaraba. Pasakaraba. Haulotake tena, anza kulota. Anza kulota. Hauone maono, panda maono ya tatu. Panda maono ya tatu. Bale, bale, bale. Mpande maono ya tatu. Bashemasi, munisaidie kwa wale wakasobe huko pale. Munisaidie. Panda mbingu ya tatu. Panda viango. Munisaidie kwa wale wengine wanaonekana pale. Panda viango. Panda viango. Panda viango vya roho. Panda viango. Utasema sikuachilie, mimi naachilia, kamata. Naachilia, kamata. Roho Mtakatifu nipatie mtu mmoja hapa mwenye atalala lia mpaka kesho. Pokea. Roho nipatie mtu mmoja wa gaso wafie mwatalala anakesha hapa. Pokea. Restauration, restitution, rétablissement. Kitu kenye kilikuwa haupata tena, uanze kukipata. Uanze kukipata. Leo nitaongea juu ya restauration ya heshima. Kifaransa kinasema il y a des humains qui n'ont plus rien d'humain. Il y a des mariés qui n'ont plus rien de mariage. Il y a des amis qui n'ont plus rien d'amitié. Pas aucune intimité. Hakuna kitu unabakiana. Vitambala tu na robe za rouge. Amen. Unakutana mtu alikuwa na heshima ilishaishi. Unangoa unafika mshamba wakwambia karibu sheri. Ngale heshima pale. Kwa heshima pale. Siku wakati. Samueli Waamuzi sura 11 na mstari wa kwanza. Waamuzi sura 11 na mstari wa kwanza. Basi huyu Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, Naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyu Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walikuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe utarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akakimbia hao wanduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabarazuli walikwenda na kutangamana na Yefta, akatoka kwenda pamoja naye, wakatoka kwenda pamoja naye. Ni neno la Bwana. Probleme ya majamaa haikuanza leo. Kukosa adabu haikuanza leo. Kukuwa refugee mjamaa yako haikuanza leo. Mtu kukosa mizizi misingi ya jamaa haikuanza leo. Hata kama ushaoa tunayeko ulitokeaka. Hata kama uliolewaka mzuri mwa hii vile ya Bukavu, me kwenye ulianziaka mateso tunapayua. Yefta Mgileadi anapata probleme moya, anakutanana ako mjamaa yenye baba njo ndugu lakini mama hapana. Mama njo ndugu lakini baba hapana. Nilikuwa nafundisha ku sixième secondaire hapa ku msaada. Kila siku nikifundisha masomo, ifi moja inakuwa inaniangalia na inaanza alia masomo. Siku moja nikamwambia dada, ku recreation nitakuongelesha kidogo. Unalia nini dada kila siku? Ase mimi naliaka sema naona unafanana papa. Unafanana papa mwenyewe shaoa na uko na batoto, memie probleme yangu niko fille wa 19 meshiayuaka baba. Kila nikimuuliza baba, mama, baba alikuwa wapi? Anasema funga kinywa, komala tu, uachane na bibi baba baba. Hata unacheka unasikia. Ile ni maisha mazuri. Aseme ningeona hata baba foto tu niwe kama alikuwa mwekunda wala mweusi. Mesi wake. Si wake. Ndio maana mimi naliaga pasteur. Uniombee Mungu anisaidie nisikose fasi yote. Nipate hata mwanaume mwenye atarepresente baba na nini? Na Bwana. Mungu atembee kwako leo. Na huyu Yefta naye kwenye anazaliwa anangua na koma, iko na makapasite na makalite zote sauf heshima. Iko na biote, il peut manger très bien, mais le respect, l'honneur, la place sociale, la valeur de société, ana. Usishangae kuona watu wa mingi wanalia mkanisa, haiko kujazwa. Kuna kitu kinatoka, lakini atakayerudisha kile kitu, mimi namuita Bwana Yesu Kristo. Namuita Bwana Yesu Kristo. Hii histoire sitaingilia sana. Nafuata tu briefing kidogo ya 2 minutes. Biblia inasema senye batoto banakomala, batoto ya Gileadi banasimamisha Yefta, banamwambia papa, hatuwezi bakia na weye, mama yako ni kamba. Ndio mbaraga. Zamani tukasema mbaraga ndio kamba. Kapeshe kilo ya oro.
5 dollars, 1000 francs. Sasa wakasema weye, même si tu es âgé, tu es grand, tu es notre grand frère, mais hautabakiaka hapa kwetu. Juu ulizaliwaka na mtoto mama nini? Kahaba. Inabidi identité yako ijue mkanisa. Semeni amena. Kama uko wa Mungu ujue, wala kama uko wa shetani. Identité yako, Bwana sema wote waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Si tutajazwa hapa, hutajazwa. Jua una karte. Bwana akuokoe. Si tutasema kwa lugha, hautasema. Yuko mtoto wa Balazuli. Biblia inasema Yefta akamwambia bima noki noki, toka. Mtoto wa kahaba huwezi rizi kwetu, huwezi tawala kwetu. Yefta akachange adresse, anakuwa mtu wa barabara. Siku tabeba mimba unachange adresse totalement. Siku tabebesha mimba, réputation yako inaisha totalement. Siku yenye utapita à l'encontre ya volonté ya Mungu, batakufukuza, utatengwa na société na heshima itatoka. Atakayerudisha heshima yako ni wokovu katika Kristo Bwana yetu. Katika Kristo Bwana yetu. Katika Kristo Bwana Yesu. Amen. Je sais que c'est pas trop intéressant, mais kamata tu idée iko ndani. Marejesho ya nini ya heshima? Heshima inaishaga hai. Wakati unapoteza boga ya nani? Ya Mungu. Wakati unapoteza la crainte de l'Éternel. Basi kila mtu atakuita. Kila mtu atasema vile anataka. Heshima ya roho yako ukiichunga na hapa na kutolewaka na mbinguni utaigarde. Utaigarde. Ce n'est pas à dire que Yefta alifanya mazambi. Ama dossier ya Yefta ni moya tu. Mama iko, lakini mama hakubakia munyumba, akazaliwa na mwanamke kahaba. Kahaba. Akajikutana anaanza ishi na ba maibobo, les vauriens, balazuli, bavuta bangi, batu ya kusema bongo, bakahaba, ndio marafiki yake. Watu wenyewe wanavuta bangi banakuwa wanafanana bote. Bambaraka wote ya kanisa banayuanaka. Na wakikutanana wanaongea ongea maybe ya bure bure, lakini identity kama ingali ndani yako utasikia unazoeana na watu wote. Semeni amena. Bwana asifiwe. Kama nilalamike mingi wala nyamaze sijui. Yefta anaenda ashapoteza heshima, ashapoteza place yake mjamaa, anaenda na zurura. Tanto banalala mdepo, tanto banalala mfreji, tanto hakuwa nafasi. Lakini neema ikamjia. Siku moya watu wa Amori wakapigana na jamaa la Yefta, bakasema meme si mama yake ni kahaba, lakini anakuwa na nguvu, twende tumtafute atushinda, atupiganie. Bakamwambia Yefta, tunakuya kutafuta, tuko mvita, tu es guerrier quand même, mais Un guerrier qui n'a pas de parents. La maman est absente dans la famille. Akasema nyibe mnifukuzaka, mnatafuta ako tena ni. Wakasema ukitupigania tutakupatia tena heshima yako, utakuwa mzaliwa wa kwanza. Nasema utakuwa mzaliwa wa kwanza. Ona mkono yangu, utakuwa mzaliwa wa kwanza. Bakia tu vile. Yunje kisha unakuwa utakuwa mzaliwa wa kwanza. Unadhani kisha unakuwa ni place ile. Unabakia tu hivi. Utakuwa mzaliwa wa kwanza. Kuliko nyangule hata mkono bakuone mbinguni kama kuna mahitaji. Utakuwa mzaliwa wa kwanza. Wote waliokoka wakawa watoto wa nani? Wa kwanza. Bako héritier ya Yesu. Bako warithi pamoja na Yesu. Na wewe Bwana akurushie heshima yako. Mungu atubariki. Hakuna kitu kibaya sawa bakukule heshima yako. Ubakie munyumba da petit sœur yako, badada yako bawili baolewe nongali munyumba. Ha? Utakuwa nasikia haya ya kulala. Japo ni kitanda yako. Utakuwa unashtuka kila siku munyumba. Ha? Wanasema sindikiza hata mloko yako maternité. Unakutana anazala mtoto garçon na uko tu vile vile. Ni ma example za bure bure. Kitu tabuti kwetu kutunaenda. Heshima yako ndio irudie. Heshima yako ndio irudie. Siku niliowaka siku yaka kama bibi yangu anakuwa na grand sœur yake. Bali mkwepeshaka. Mimi nafika mlupango nikaona tu Anton yuko anaonekana. Sasa unaona naongea bana yule anafikia fani sasa anafikia kuchumbia simu. Usimsalimie yake. Kama siku yenyewe tunafanya à peu près 3 mois mimi naoa. Akasema grand sœur yangu mbona ni wa bien. Bwana Mungu akurejeshe. Ona mkono wako akurejeshe. Kenye kilipotea kirudi. Kirudi. Marejesho. Marejesho. Kenye shetani nyang'anyaka kirudie. Aha. Kirudie. Mimi nikaanza calcul mental. Kama ningekutanaka weke eske ningeswataka. Na kuna saa angenipendaka. Mimi naye modèle moja. Lakini kama mloko anatangulia kuna kwa kama question. Bongo anihurumie na msema kimi nampendaka. Lakini haikuwa na utamwambia. Ni example tu mimi nakamata kusaidia kanisa. Na kama namjua kimwambia atasema wote vile tu. Na mimi nishaolewa niko na watoto. Basi sasa kwa sababu kama. Que Dieu nous bénisse. Que Dieu nous bénisse. Problème ya Yefta ni moyo. Si nyiba namurudisha aende pigana, akapiga magoti, akasema dernière chance. Nikieshiwe hii moya basi Mungu nipatie neema nipigane vita na nishinde. Na nishinde. Mimi nasema na nishinde. Na wewe utashinda. Utashinda. Bwana akusaidie. Ile heshima itatokea mu victoire yako. Ile heshima itatokea mu victoire yako. Ukishinda dhambi unapata heshima tena. Ukishinda ile tabia mbaya utapata heshima tena. Itakuwa rétablie, itakuwa restaurée. Mungu atusaidie. Restauration, rétablissement, restitution, construction. Hein? Reconnecter. Biblia inasema ya kwamba Yefta akaambia Mungu, Mungu tuwe ndio baba. Mungu we baba. Mimi naenda. Nikieshiwe basi. Lakini je vais te donner comme cadeau. Nikiganye victoire, mwenye atakuya kunipokea wa kwanza mujamaa yangu, ndamkamata, ndamtoa sadaka ya kuteketezwa, atasirira sabirai. Akaenda akapigana, akapigana, akaganye. Senya anarudia kuvita, fille wake anakuwa wa kwanza, la fille unique. Fille wake anasema baba, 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 unarudisha tena heshima yako baba. Baba, heshima yako inarudia baba. Unatoka mpori baba. Unakuwa tena shefu baba. Semena mena. Unakuwa shefu tena. Mimi natoka mbali mie. Wewe sipendeki mtu aseme kama niko mpagani. Natoka mbali. Mimi nilikuwa naimba na kombo ya Yesu na molimo ya Mosanto. Mimi sema bibi matisi mabeza na kati ya pombe oyo. Bako bibi sabangolo kola bako mona. Tukikunya na wewe pombe ukilewa mbele mimi nakupiga. Nitoka mbali. Yona na banie microphone na banie ikarama. Niendelee mbele. Semena mena. Nitakuwa rétabli. Match finale itakuwa ya Yesu. Ataturetabli tena. Atatuingiza mfalme wa mbinguni. Ase njoni kwangu ninyi wote mnaolemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Awapumzishe. Lihimidiwe jina la Bwana. Hii embrassement moya hivi haiko ya shida. Hii embrassement moya. Pia anaambia mbona unafanana batesi yangu? Baba, sasa hapana, mimi nakukaribisha lakini unafanana wale baba. Pia niisema kule ni vya nguvu sana. Pia nasema ndio. Kama ni kwa sifa za Mungu uvifanye, ushangale uvie na watamuua. Kama ulifanya vile juu Mungu atukuzwe, fanya. Na sisi ni kukuua na kuteketeza kumoto. Umwata Ibrahimu alitufaa tu kisu hivi na kaacha. Meye kisu ikangwe naingia mtumbu na kaitikisa hivi, damu ikamwangika, kisha akakamata moto akalunguza na ikaishia pale. Lakini wewe utakufa tena. Hautakufa tena. Yesu amekufa. Pali pako, pali pako, pali pako. Hautakufa, utajaliwa nini? Neema. Sio utakufa tena. Kuna aliyepokea, aliyekula taabu yetu, aliyekula ziki yetu, ni Bwana Yesu. Ni Bwana Yesu. Amsemi mzuri. Nimesema ni Bwana Yesu. Ni nani? Msiniuie Bwana Yesu. Ni Bwana Yesu. Mimi nasema ni Bwana Yesu. Yeye ndio kwa kupigwa kwake tukapata nini? Kupona. Yeye ndio alinyang'anya baraka tukazipata. Yeye ndio alipigaka wakamtesa ili wewe usiteseke tena. Bwana arestore heshima yako tena. Restauration. Na mimi nizingia mkanisa na mimi nihubiri. Mwile mikenzi yetu ya kule Chimbunda. Na kuwa nakula nyama za mwichi ndio mnakulia bugali. Atukulaka nyama za msoko mpaka kubashomere kule pale kusoko ya nani ya nani? Kule ulu. Dieudonné, wende uze nyama kusoko. Ndauza nyama hayo. Tunakata masikio ya nini ya nguruwe ndio tunauza. Mtezi mseo kusudi ni nishibe magharibi nilikuwa na kula bugali nauza masikio ya nguruwe kwa barabara. Natia hivi natia na pilipili kwa fanya na kula hivi. Ndio hata kamata. Bwana alinirestoraka. Na wewe kurestore. Na wewe kurestore.
Magharibi ya leo tuwe restore. Kile kilipotea kwako kirudie tena. Ile heshima yako irudie tena. Ile heshima yako irudie tena. Restauration ya heshima. La crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Woga wa Bwana. Huwezi ogopa Bwana. Biblia inasema la crainte. Mungu ndio yote. Mungu ndio amuru. Mungu ndio jua. Mungu ndio kuvala. Mungu ndio ndoa. Tutamwogopa nini? Tunapaswa kuwa na crainte. Ile histoire ya Yefta inaishia pale. Heshima yake ikarudie. Watu wengi sana wameshindwa kuheshimu watu. Utakutana mtu anaanza kuongea juu ya mzee wa kanisa. Nikutana mtu wa msoko pale hapa nani papeteri hapa Nyawere. Anasema bazee baombake vile vitu vya kanisa viombake vile vinakuwa vipagani. Akasema ningekuwa zamani ningekupiga bongeti. Mwenye heshima na apewe heshima yake. Mnisaidie mkono, nasema apewe heshima yake. Umwime kila kitu. Nimpatie nini? Tuongee magharibi yetu ya kwetu nzima. Umpatie nini? Na leo ukiheshimia mwenzako na wewe unaheshimiwa. Na wewe utaheshimiwa. Niheshimie na wewe utaheshimiwa. Na wewe utaheshimiwa. Kijana wangu akakutana akaingia mtaksi akasikia kama ananisema. Kile kivie kimoya ndio kidedone cha kule pansi. Asesi hiki kama iko Mungu ni mashetani kinaanza kufanya hivi watu wanaanguka. Mwingine akasema hapana, usimseme vile, ni kazi ya Mungu ile. Peti akakuwa mule kwa nyamaza anasikiliza. Tena narudia masomo kunyumba akasema papa, hata mbishi wanaanza kusema. Wanaanza kusema. Nikasema kunisema vizuri vya mbaya. Aseme vizuri point virgule, mubaya point virgule. Pokea. Na virgule ya kwanza ni nini? Aseme unaombaka basi. Kama ni kuomba basi heshima ya Mungu irudie tena. Bwana kupatia ushuhuda mzuri. Bwana kupatia ushuhuda tena. Ile ushuhuda ya madharau ifanye nini? Itoke. Ushangale. Wanaanza kuita baraka juu nazoea baraka tu. Mungu atusaidie. Yefta pia Esther akamwambia babake, unipatie tu posho moya niende ni commemore bikira yangu, niende kumulima pamoja na wenzetu tuombe Mungu avao niuwe. Shikatale nitakufa, bora tu heshima yako ifanye ilirudi. Akaenda, ndio kunatokea fete mbili za Israeli, fete de Pure. Wanakumbuka ile evenement, binti anakubali akufe juu ya heshima ya baba yake. Semeni amen. Batakudharau lakini babako aheshimiwe. Acha waseme, lakini wewe ndio heshima ya jamaa. Wewe ndio heshima ya jamaa. Mbona unanyamaza? Wewe ndio heshima ya jamaa. Wewe ndio heshima ya jamaa. Pia Mungu anasema papa, naweza kuima, lakini nakumbuka isikuwa natusomesha tungali baloko, unakuya usiku ndio tunakula. Vitu mtu hataongea. Ya mkanisa. Siku moja nafika mnyumba magharibi, Naona watu watatu wanaingia mshamba yuko nacheka. Na wengine tatu wanakia msalo. Nini pale wanakimbia nini? Ase papa tukua mu examen. Watu watatu 20 tuona 19 nafika hoyakuya. Tatu ikasema hautaleta kitu leo. Nyingine tatu ikasema ataleta sachet ya noir. Pokea. Mimi wa kwanza. Wale watatu wakasema shie tunawakia ndio tuliresiri. Iko wapi sachet? Sile. Kiingia mnyumba nikamwambia Mungu, unaona sasa mimi nakuwa tere ya michezo ya watoto. Wakasema shie watatu tulisema kwamba leo hautaleta kitu. Juu kama silete hakuna kukula. Ushangale. Mimi naanza kula kiposho mzima. Bwana atukuzwe. Na wewe heshima yako irudie tena. Naanza kula tu. Ubarikiwe tena. Ulikomala, unaweka kitu ulikomalaka. Ulikuwa nakula chele. Njoo baba yako bamutukana na huku wako. Utasema mubebe vyote. Meheshima ibaki. Sema nasema heshima ibaki, mnasimama wenyewe wote. Heshima ibaki. Sasa mwenyewe anabakia chini maana anajijua. Haiko kusahau. Roho mbaya. Hii kanisa ikipata heshima ni ya nani? Sie wote. Mungu anapata ya yulu na sisi tunaigama ndani. Tunaigama ndani. Tunaigama ndani. Tunaigama heshima. Leo heshima ya jamaa yako irudie tena. Nyie mnaikala. Heshima ya jamaa yako irudie tena. Asante. Na mbingu ziitike vile. Na mbingu ziitike vile. Kwenye kuheshima ndiko baraka. Kama kuheshima kuko miujiza. Kama heshima kuko fier. Ukivaa taki chemise ya karo karo ya $2 katikati ya masan dollar. Naona pitia mheshima benzako. Naona wapita amo. Naona wapita amo. Naona wapita amo. Pokea. Mtoto wa mama ndani nani? Mnanyamaza? Mtoto wa mama nani? Sasa hata mtu alamikia naomba sana. Ya kwanza rafiki yangu nani? Ndugu wa mkartie. Ndugu wa quartier moja. Basi yeye shakuwa mvile, tulikuwa kule Chibote. Barikiwe na Bwana. Mungu akuheshimishe. Mungu akuheshimishe.
Amen.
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 Siku huyu anasema kama ni mzee wa kanisa, akifanya kosa kimshota kidole unalaaniwa. Maana ndani yake mko mamlaka ya kiroho. Mamlaka nini? Ce qu'on appelle autorité spirituelle. Batu mingi sana bashakufa banalaaniwa juu banapunguza heshima yenye kuheshimiwa. Usipimake hata ufanye hivi. Akikuombea unaitika mafuta iko ndani yake. Unasema ile consecration walimtiaka. Ako na mafuta. Itatoka mndevu za Aaron. Inapanda, unaipokea. Mtu anayetaja jina la mzee wa kanisa bubaya barabara na analaaniwa. Inabidi picha ya kanisa ivale picha ya heshima. Kama vile Kristo ameheshimiwa, ameheshimika, na nyinyi mheshimiane. Amen.
Amen. Kama mtu amekutangulia mwaka mmoja mbuze, ni gra yako hiyo. Amen. Uangalie kisi magumu iko inatokea. President wa choral abamheshimii. President wa DGN abamheshimii. Mzee wa kanisa abamheshimii. Shemasi abamheshimii. Na kule yule abamheshimii. Sasa ile kanisa inaweza kuwa kanisa gani? Mungu atusaidie kila mmoja, kama ulileta heshima mwenzako mrudishie hayo. Ona marejesho. Ni heshima yangu. Nipe hapa. Na wewe yako hii. Si vile? Ukipita hapa mzee wa kanisa. Na mimi nikipita hapa mchungaji. Lakini jina moja. Mungu atubariki. Marejesho ya heshima irudie tena katika maisha yenu. Haleluya. Daudi akakutanana na Sauli. Ndio walikuwa na konflikt moja hivi shika yeye. Tusiseme sasa hata hata. Ile conflict ilikuwa ya utawala. Maraba siku moja Mungu akacreate embuscade. Daudi anaingia mu grot. Anapumzikia hapo. Mungu anakamata Sauli anampiga upofu na aingia hapo. Sema nakutana na hapa. Na analala usingizi. Na Daudi iko macho. Jemadari anamwambia, sasa unaona occasion n'est pas kama ujibie tutakutenga. Occasion n'est pas au moins vile mimi waka na wewe occasion n'est pas ratée. Uirate juu ni mbaya. Pokea baraka. Yo uwae. Sasa pana. Mpakali wa mafuta wa nani? Mwenye Mungu yeye peke akatosha sehemu ya roho yake akampatia. Unaweka kama roho ni sehemu ya Mungu. Eh? Mbona unakatara? Roho ni sehemu ya imbwa. Une portion du pouvoir de Dieu, une portion de la santé de Dieu, une portion de Dieu en moi. Sasa ndatembea pole pole. Juu nabeba Mungu. Anayebeba Mungu umpe heshima ya Mungu. Heshima ya Mungu anaitembeza akuletee hayo, uipokee. Akiingia mwako unaipokea, unaipokea, unaipokea. L'autorité spirituelle mérite d'être conservée. Chunga ya mzuri. Daudi akamwambia basoda wote, mtoke, mtoke, mtoke. Mimi sitaki mniushe na Mungu. Mimi natoka kwa mangombe. Mimi napata mafuta. Na nitakuwa mfalme siku moja. Sasa nikishagusa huyu mimi nakufa. Akakimbia akaenda mbele. Akamwambia Sauli, Mungu alikuwa anakupatia, ananitia mikono yako. Lakini mie huyu akakata kanguo kake, akamwambia nguo yako hii nilikata yako. Na hata kuikata yako ni mbaya. Lakini hakumuwaka. Mamlaka ya kiroho. Kama unatafuta kufe mbio, kuna sema bachungaji. Kama unapenda ukufe mbio, usiole wake. Uko unaingia maferi ya baraza ya kanisa. Kama unapenda wakumalize mbio, ukufe uende uolewa Kaziba kwenye kwa mangungu na mabido. Anambia mama, enomu ireba marobene. Orake bido isanu gende waka ukatoma tu bido benzako na olewa hapa nani muhumba unaenda olewa na mureda. Sasa kule ya kuweba na Mungu upatie wa hapa. Mungu upatie wa hapa. Shia. Tunamaliza. Barikiwe na Bwana.
Sendenda olewa Kaziba. Wapi? Aseme Chibuti. Ni ndoa lakini banakuelimine. Haiko mbaya, wako walienda kule lakini omwe hata hapa Kadutu na Chimbunda hapana. Vraiment kama naweza kuombea mama mariage batoto yako basi tamuke Kadutu. Basiende Chiriri hapa wala Kinshasa. Kisha niite sasa Dieudonné ne kundoa mtoto yangu. Ase wapi? Chiriri. Mwatenda kule ndugu yako tumishi hizi enda. Chiriri. Tunekala bima mpaka ndio naishi. Mungu hii heshima nikupatia hapa. I multiply. I multiply. Bwana abariki. Ukitaka Mungu akubariki, uheshimie madhabahu, heshimia viongozi, heshimia baba yako. Ni kati ya command kama senge msijui. Heshimu baba yako na nini? Na mama yako. Siku zako zipate kuwa nini? Nyingi. Unaweza pata baraka nyingine wapi yenye baba yako akupatiaka? Kuna baba wa kiroho iko na droit ya kukuongezea siku. Kuna droit ya kuondoa laana za jamaa yako. Kama alikutenga kule kwa jamaa na afika pale sema tu vinaishia pale. Semeni amen. Bwana aturejeshe heshima. Haleluya, haleluya. Ona kisiku unaenda na disparate. Haleluya, haleluya. Bwana arejeshe heshima. Marejesho ya heshima. Amen. Hakuna kitu nalombea munyumba sawa heshima. Hakuna bana kulomba kitu kingine. Heshima tu. Kula mbuzi zote. Mewakia abakia nini heshima. Kama unachinja mbuzi, naambia papa mbuzi ishamaliza kuchinjiwa. Anakuambia basi gabula sasa. Unaanza gabula gabula na humuulizi. Ehe. Unatoka wapi we? Mwambie tu kama ile kazi imemalizika. Akwambie huko mkazi wani ile nyama gabula. Fanya hivi, fanya hivi na naikala. Inatosha. Unakuwa unafanya kila kitu utaambia bwanako na malineti. Nafanya kila kitu utaambia bwanako na mashemishi na masheneti. Bwana anahitaji kitu moja tu, heshima. Ukamkenga akusima akusimule. Atakupenda sana. Na upendo ikikuwa mingi inaongeza franga. Mungu awabariki. Amen. Tusimame sasa tuombe mfalme maombezi. Waliona Yesu wanaenda, waliona Yesu wanaendelea. Waliona Yesu wanaenda, waliona Yesu wanaendelea. Haleluya. Waliona Yesu wanaenda, waliona Yesu wanaendelea. Haleluya.
Na Yesu wanaenda, walio na Yesu wanaendelea.
Tuendelee mbele, tusirudi nyuma. Kule mbele kuna malipo, tutalipwa Baba.
Tuendelee mbele, tusirudi nyuma.
Tuendelee mbele, tusirudi nyuma.
Kule mbele kuna malipo tutalipwa.
Kule mbele kuna malipo, tutalipwa.
Kule mbele kuna malipo tutalipwa.
Kule mbele kuna malipo, tutalipwa Baba.
Kule mbele kuna malipo tutalipwa.
Kule mbele kuna malipo, tutalipwa Baba.
Kule mbele kuna malipo tutalipwa.
Moto wa Injili, moto.
Nawaka,
Moto wa Injili, moto we.
nawaka,
Moto wa Injili, moto.
nawaka,
Moto wa baraka, moto.
nawaka.
Maombi ya mchana tulikuwa na kipindi ya kuongeza moto mkanisa.
Eske tuiache wala tuiongeze sai? Unaitika utakula moto leo? Basi geukia mwenzako mkamate. Wazee watazunguka wanapita pita tu na nyinyi mnakamatana. Moto wa injili moto.
Mewaka,
Moto wa karama moto we.
mewaka,
Moto wa baraka moto we.
mewaka,
Moto wa injili moto.
mewaka,
Moto wa injili moto.
mewaka,
Moto wa karama moto we.
mewaka,
Moto wa karama moto.
mewaka,
Wa karama moto we.
mewaka,
Moto wa karama